Mpenzi mtazamaji, tazama pete hii ni nzuri kwa matumizi ya mwanaume, ni pete ya kiume yenye stone ya black. Stone rangi yake ni black. Ni stone, ni pete nzuri sana. Tunapatikana Mabibo Mwisho. Ukihitaji pete kali kama hizi, tucheck kwa namba za simu 0717 20 95 94. Tunapatikana Dar es Salaam, Mabibo Mwisho. Karibu sana Chris Jewelers. Na kingine nataka mpenzi mtazamaji, nataka nikufahamishe kidogo jambo kuhusu juu ya pete. Pete hizi ambazo zinavaliwa mara nyingi watu wana mitazamo tofauti tofauti. Wengine wakizani kwamba ni pete za kiganga, pete za kichawi, pete za kifrimason. Hapana, si kweli. Hizi ni pete tu, ni bidhaa za kawaida kabisa kwa matumizi ya binadamu, na unaweza ukanunua pete ukavaa. Isipokuwa tu unatakiwa ujue kwamba ni rangi gani ambayo unapendelea kuivaa, ni stone gani ambayo inaendana na wewe. Unaweza ukainunua na ukaivaa pasipo kufanyia chochote. Lakini kuna baadhi ya watu wanadanganyana na kuambia kwamba mtu yoyote anayevaa pete ambayo yenye stone labda wanahisi kwamba ni mshirikina au labda ni mchawi au na mambo yake. No, sio kila mtu anayevaa pete yenye stone ni kana kwamba yeye ni mchawi au ni mshirikina au ni mtu ambaye hivyo, sio kweli. Kwa hiyo hiyo mitazamo tu ni mitazamo ya watu tofauti tofauti. Lakini pia kuna baadhi ya watu wananunua pete na wanaenda kwa matabibu, wanaenda kwa waganga na kuwekea vitu vyao, wanaweza wanawekea majini. Lakini unapoingia Sonara kununua, unainunua pete kama ilivyo, unaweza ukavaa for fashion, unaweza ukavaa kwa sababu tu ya kuvaa na kupendeza. Lakini ukitaka kufanyia jambo, kuna baadhi wananunua pete Sonara na wanaenda kupeleka kwa mganga, wanaenda kufanyia mambo yao, zinatiwa nguvu za ziada. Kwa ile pete inakuwa sio ya kawaida. Lakini haina maana kwamba kila mtu anayevaa pete ni kwamba yeye amepitia kwa mganga, si kweli. Hizo ni imani tu za watu. Lakini pia kwa ukija kutaka kujua zaidi kuhusu haya mawe, haya mawe ni yanachimbwa, na mawe kama mawe yana relate na binadamu. Kwa hiyo unapojua, unapotambua automatically, unapotambua nyota yako au kala ya stone ambayo unaivaa, ukinunua ukaivaa, inaweza ikakusaidia kwenye mambo yako pia. Yaani inakuwa natural, ina nguvu za asili ambazo ni Mungu mwenyewe kazitengeneza. Kwa hiyo hapo hata sisi hatuwezi kuelezea ni kwa sababu, lakini ni vitu vya asili na vina nguvu vyake ambavyo vimetoka navyo. Yaani kwa unaweza ukavaa ukitambua tu kwamba stone hii inaendana na wewe, ukavaa pasipo kupitia kwa sehemu yoyote ile, pasipo kupitia kwa mganga tu, unanunua unavaa, inaweza ikakusaidia pia. Kwa hiyo ni mitazamo kuhusu juu ya masuala haya ya pete. Watu wengi hawana elimu ya kutosha. Kwa hiyo ukitaka kujua au ukitaka kupata elimu kuhusu mawe, tupigie simu kwa namba za simu zifuatazo 0717 20 9594. Karibu sana Chris Nononko Jewelers. Tunapatikana Mabibo Mwisho, Dar es Salaam.